Kae kwenye viti vyenu, mtakuja kunyanyuliwa.
Na kila sehemu ambayo tumepita tulikuwa na gari ambayo ina brandi kubwa kabisa Jehova Jireh TV, na watu walivyoona umati mkubwa wa watu ulikuwa unakimbizia gari wakiamini kwamba huenda ni ziara yako ya mikoani, na wengi wanatamani sana kukuona ukiwa mikoani.
Kuna wagonjwa pia. Tunaomba tu utulivu, tufanye kazi ya haraka haraka. Makuhani, rudini kwenye viti vyenu.
Labda kwa wale ambao wanatutazama leo kwa mara ya kwanza kupitia Jehova Jireh TV, Baba, kuna chochote labda kwamba umeandaa ipo siku utafika mikoani, maana wamelia sana kwenye gari ambayo tulikuwa nayo siku ya leo?
Watumishi wote, kila mtu ana kiti chake. Hatutaki msongamano kwenye mlango.
Kusema ukweli napenda tu kuwatia moyo kwamba waendelee kutufuatilia kupitia vyombo vyetu vya habari kwa maana ya television pamoja na redio.
Mwenyekiti atakapokuwa anaondoka na makuhani, mtapitia hapa, mnamfuata
Ambao Mungu atatupa kibali cha kwenda mkoani, tutatangaza social media.
taratibu. Mnaanza wenyewe mstari kwa mstari, hakuna mtu wa kuwapanga.
Tuna page zetu kwenye Instagram ambayo ni Ngome ya Yesu Kristo, pamoja na Kuhani Musa, pamoja na television na redio ambazo wanaweza wakapata matangazo ya moja kwa moja na kujua ni eneo gani ambalo Mungu ameturuhusu kuanza nalo. Lakini kwa sasa tuko Ngomeni ambapo kwa wale ambao wamebahatika kutusikia wanatusikia moja kwa moja, wanatuona moja kwa moja, na kuna wengine ambao wameshafika hapa. Mungu atakapotupa kibali tutafika huko, lakini kwa maombi yetu yanawafikia makabila yote 128 ya Tanzania. Kwa hiyo Mungu bado ni mwema na ataendelea kufanya makubwa.
Amina sana baba, umetangaza kwamba mwezi Septemba panapo majaliwa tutaanza kuweka jiwe la msingi hapa kwa ajili ya ujenzi wa ghorofa tatu. Kuna watu wanatamani sana kuweza kushiriki, kuja kujitolea. Kuna wale ambao wanajitolea kwa kadi ya partnership, lakini kuna wengine wanatamani kuja kujitolea nguvu zao kwa maana ya kubeba tofali ili wawe sehemu ya historia ya ujenzi wa ngome ya Yesu Kristo. Milango iko wazi au kutakuwa kuna wataalamu maalum ambao watahusika tu na kazi hiyo ya ujenzi?
Kwa kuweka msingi tumeweka kadi maalum ambazo ni kadi ya silver kwa wale ambao wanataka kuweka msingi, sababu na imani kwamba kuna watu wako nje ya nchi, kuna watu wako nje ya mkoa na ambao wako hapa, wengine wako bize, hawatapata hiyo nafasi ya kuja kushika tofali au zege, lakini wanaweza wakawakilishwa na sadaka yao kwa kupitia mojawapo hizo kadi za silver ambazo zimetolewa. Kwa hiyo shughuli nyingine za zinahitaji wataalamu ambazo hatuwezi kuweka mtu ambaye sio mtaalamu, lakini kwa kushiriki kwa kununua tofali au mchanga au simenti ni sehemu ya ujenzi huo.
Praise team, tuendelee.
Kwa hiyo kila mmoja anakaribishwa.
Asante sana. Mtazamaji wa Jehova Jireh TV, umepata nafasi ya kuweza kumsikia kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Amezungumza kwa urefu zaidi, ameweza kuzungumzia swala la ziara ya mikoani kwamba panapo majaliwa basi ataweza kutoa taarifa, lakini pia amezungumza juu ya ujenzi.
Tunaomba ukae mahali ulipo, utainua kwa utaratibu, na Mungu wetu ni wa utaratibu.
Ni wakati wako sasa wa kuchota hizi baraka za ujenzi wa ngome ya Yesu Kristo hapa Kimara Temboni jijini Dar es Salaam.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Hakika Yesu yuko kazini, maelfu ya watu wanaendelea kufunguliwa kupitia ibada za hapa ngomeni, wafu wanafufuka, viziwi wanasikia na viwete wanatembea kupitia ngome ya Yesu Kristo.
Kaa kwa amani, utainuliwa na utaweza kuvuka kwa amani. Haleluya, haleluya.
Hakika tumepata bahati ya kwenda mikoani, mamia kwa maelfu wamekuwa wakikimbilia gari kuweza kujua huenda ndo ziara ya kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, lakini kupitia Jehova Jireh TV baba ameweza kulijibu hilo moja kwa moja.
Praise team, kama hawapo, tunaomba tuwe studio watupe utaratibu unaofuata.
Endelea kukaa karibu na mitandao yetu ya kijamii, endelea kukaa karibu na TV Jehova Jireh. Hakika hapa yupo Mungu, hapa yupo Yesu. Mtu amekuja yuko hoi bin taabani, lakini akikanyaga ngome ya Yesu Kristo anakwenda kufunguliwa na kuonekana moja kwa moja.